Karibu kwenye Subscribe ya JTV, na leo tumesubscribe mchekeshaji wa hapa Bongo Tanzania, si mwingine ni Ebitoke. Huyu ni mchekeshaji maarufu na pia hutumia jina lake la Ebitoke, ambaye kipindi cha miezi kadhaa iliyopita alikuwa katika mahusiano na msanii Ben Pol, na tetesi zilikuwa kwamba Ben Pol ndiye ambaye alikuwa ameweza kumtoa usichana wake huyu mwanadada Ebitoke. Sasa unaambiwa kwamba Ebitoke ameweza kupata mwanaume mwingine mpya baada ya kuachana na mwimbaji huyu ambaye ni Ben Pol, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba mchumba wake huyo ni Mwarabu na sio Mtanzania, ni Mwarabu na pia anafanya kazi zake nchini Dubai na pia Tanzania. Na inasemekana kwamba Ebitoke amezimika sana na Mwarabu huyo, yani unaambiwa kwamba hasikii wala haambiwi chochote kwa mwanaume huyo, na wameanza vikao vya harusi kwa ajili ya ndoa baina ya wawili hao. Sambamba na hilo, Ebitoke ameonekana kuzimika kwa Mwarabu huyo anayefahamika mtandaoni kwa jina la Manlek Ayman, kwani amekuwa akimposti mara kwa mara katika Instagram na stori zake zikiwa zikiambatanishwa na caption za kimahaba, yani za kimapenzi. Lakini pia meneja wake ambaye ni Timothy aliweza kuulizwa pia kuhusiana na swala hilo la Ebitoke na akaweza kufunguka kuwa ni kweli Ebitoke anaolewa hivi karibuni na kijana huyo. Akiwa kama meneja, ameeleza furaha yake kuwa ni jambo la heri, kwani Ebitoke amekuwa akimlelea katika nidhamu nzuri. Yes bwana, hii hapa ni JTV. Usisahau pia kusubscribe, vile vile kulike, unaweza ka comment na kushare.